Uhondo wa Ligi Kuu ya NBC unarejea tena kwa vilabu ambavyo vinawakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunaye Simba Sports Club mnyama, lakini pia yupo Young Africans wananchi ambao baada ya mechi nyingi za Ligi ya Mabingwa barani Afrika wanarejea tena katika Ligi Kuu ya NBC. Simba Sports Club yeye anaanza dhidi ya Kagera Sukari siku ya Ijumaa tarehe 15, lakini pia Mwananchi kesho yake kwa maana ya Jumamosi anamkaribisha Mtibwa Sugar. Tuanze na Simba Sports Club. Waniambie mashabiki baada ya kichapo dhidi ya Wydad ambacho walikipata kule Morocco, wanakuja kukutana na Kagera, alafu baada ya hapo sasa tarehe 19 wanamkaribisha tena Wydad katika dimba la Benjamin Mkapa. Walikuwa na mwendelezo wa kusuasua katika Ligi Kuu ya NBC mechi mbili za mwisho, mechi ambayo walipokea magoli 5-1 dhidi ya Mtani, wakaja akatoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo. Hivi sasa anakuja Kagera Sukari. Nipo na Mzee wa Saluti, shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club. Yeye aniambie kwa upande wake anategemea nini kuelekea mechi hizi na kuelekea pia mechi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Naitwa Jadu, picha na kupa Luge de Pablo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na kwa udhamini mnono wa Vunja Bei tunadunda dunda mjini, wanauza nguo na vifaa vya michezo OG originali. Karibu wakuhudumie katika maduka yao yote. Nipo na mzee wa Saluti. Bwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Upo vizuri?
Kabisa kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Leo umetembea na blue.
Yes, wage katika ratiba yangu waga kuna siku nazipangia hii nitavaa hii, au umeshawahi kuniona Ijumaa navaa nguo yote tofauti na kanzu?
Hapana, mimi nakuwa na kanzu na scarf. Hivyo wanaita nini? Ni scarf eh?
Ile ni scarf.
Scarf.
Kwa hiyo kila nani shemeji yenu na wifi yenu wa taifa anakuwa na mume wangu leo vaa hii, leo vaa hii, leo vaa hii.
Ina kodi yake. Ana set.
Kwa hiyo kila kitu itifaki imezingatiwa.
Zingatiwa.
Yes.
Marhaban bikum. Hiyo nimeielewa. Tunaelekea katika mechi ya Ligi Kuu ya NBC. Kwa upande wako Simba Sports Club mnyama, nyie mpo nyumbani mnamwalika Kagera Sukari. Tukiachana na zile mechi mbili za mwisho ambazo kidogo maneno yalikuwa ni mengi kwelikweli, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na mwenendo wa Simba. Umeiona Simba ambayo hivi sasa baada ya kocha Benchika kurejea kama ipo katika mwendelezo mzuri. Niambie kuelekea mechi dhidi ya Kagera Sukari, nini hasa cha mno unakitegemea kutoka kwa Simba hii ambayo ipo chini ya kocha mkuu mpya kwa maana ya Abdelhak Benchika?
Kwanza mchezo wa Kagera Sukari utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu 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 sana. Kwa hiyo nia na madhumuni na kila kitu ambacho tumejipangia msimu huu, kila malengo ambayo yaliwekwa kabla ligi hazijaanza, bila shaka tunaenda vizuri na itifaki inazingatiwa. Lakini sisi kuna nani yetu tunasema kwamba kinachoingia kwenye nyavu ndiyo mboga. Kwa hiyo hatutakiwi kumdharau mpinzani yeyote. Hata kwa mfano tungekuwa tunacheza na Mtibwa kwa sasa hivi, unaona kabisa ni Mtibwa ambaye anafanya nini?
Anadidimia, anapokea magoli mengi kweli kweli.
Lakini hatutakiwi kumchukulia poa. Bila shaka tarehe 26 tutakuwa tuna mechi ya Mashujaa. Bado haitakiwi kabisa kufanya nini? Kulichukulia yani kwamba hii mechi itakuwa haina uzito kivile, kwa sababu bila shaka umeona hapa katikati tulitoka kujeruhiwa, na baada ya kujeruhiwa maneno yakawa mengi, huyu anaongea hili, yani kama watu wamevurugana purukushani. Sasa ili kuinua morali, mentality za mashabiki, wanachama, watu wa mpira, ni unafanya tu hesabu kwamba kila kinachoingia kwenye nyavu hichi kinakuwa ni mboga. Kwa watu wavuvi wanakuwa wameshaelewa. Ina maana ukienda tu kufanya ta, akiingia mamba, kenge, sijui nini, yoyote, ni kwa sababu kwa sasa hivi ili kurudisha ile ari, mentality ya mashabiki nini, lazima ufanye hivyo.
Wa kwako huyo.
Na nikiona Simba yangu kwa sasa hivi naiona walau kile kitu ambacho mimi ninachokihitaji. Kwa nini nimesema walau? Bado ni mechi moja au mbili, na mbili haiwezi ikasababisha useme kwamba ile ndio timu imeshakuwa nani, ila nyota njema bila shaka Inaonekana asubuhi na mapema kabisa. Kwa hiyo game ya Kagera tunaenda kwa kujihami na inshallah biidhnillah tunatarajia ushindi. Kwa hiyo hapa katikati tuna mechi mbili. Kuna mechi tunasema tunahitaji, kuna mechi ambayo unasema kwamba hii ina umuhimu, alafu na hii ina umuhimu sana.
Okay.
Yani hata hapa nikisema hizi sentensi mbili bila shaka utakuwa yani kwa mtu ambaye mwenye kudadavua atakuwa ameelewa. Yani kuna mechi ya muhimu, alafu na kuna mechi ya muhimu sana. Mechi ya muhimu ni ya hii hapa ya Kagera Sugar ambayo tunacheza naye hapa Dar es Salaam Uhuru. Mechi ya muhimu sana ni zile mechi zetu zile za Benjamin William Mkapa ambao tunapiga full house, ambao yani ndio asilimia kubwa mioyo ya watu ndio ipo huko, mechi ya tarehe 19. Kwa hiyo wana Simba, mashabiki na wanachama, tusidili kwanza na mechi ya tarehe 19 kati huku hapa hii ya tarehe 15 bado. Kwa hiyo naweza nikasema naweza kupitia Mpenja TV viongozi, wanachama na watu mbalimbali, naweza kwanza tu nikatoa ushauri. Ushauri wangu, tudili kwanza na hichi kinachotusogelea, ila tusisahau kitu ambacho kilichopo mbeleni kwetu. Kwa nini? Kuna mtu mentality yake anawaza tarehe 19 tu hiyo, ila amesahau hapa tarehe 15 tuna mechi ambayo pointi tatu, tunahitaji pointi tatu ili zitufikishe kwenye yale malengo yetu ambayo sisi tunayahitaji. Kwa hiyo kwa viongozi nilikuwa naomba hivyo wakazie hivyo, na hata kama ikipendeza, kama wanaweza wakaitisha hata press ya operation 2 matches ndani ya kipindi hichi itakuwa bora zaidi, ila wasiitishe press ya yani tunaitisha press kwa ajili ya mechi ya tarehe 19 kati hapa 15 kuna mechi. Haya, labda iishe alafu ndio nani, lakini kama wana nani lazima tuziweke hizi mechi mbili ndugu yangu. Yes.
Hapo nimekuelewa, kwa maana ya kwamba kilichopo mbele kiishe kwanza ndo mwende kinachofuatia.
Yes. Yeah.
Sasa kwenye hichi ambacho kipo hivi sasa, ukitizama mwenendo ambao wa matukio yalipita yale, unapata matumaini ya kwenda kuchukua point 3 mbele ya Kagera Sukari.
Yes. Bila shaka mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo ambao unaonekana wazi na uwanjani ni kama safina. Nikisema safina ni kwamba safina linabeba watu tofauti tofauti. Yani kuna mtu mwenye IQ kubwa, ile intelligent quotient kubwa, mwingine ya katikati, mwingine ndogo, na kuna mwingine ndogo sana, mwingine ndo maana hata mpirani mle mkiwa mnaangalia mpira, kuna mtu atachukua muda kumfuatilia mchezaji, kuna mtu mwingine atakuwa anatukana, kuna mtu mwingine atakuwa analaumu, kuna mtu mwingine yani haangalii scenario ipi ambayo inayotakiwa. Lakini kwa mechi ya iliyopita ile ya Wydad Athletic Club, ndugu yangu ni God Listen anaitaga Wydad Athletic Club, alafu ndugu yangu Gharibu Mzinga anaita Wydad Athletic Club.
Wanatofautisha.
Aye, nawafuatilia sana, kwa hiyo najua sasa, sijui lipi ni sahihi zote ya Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca. Ni mechi ambayo kila mmoja, asilimia ya wengi waliridhika. Unaona waliridhika kwa sababu gani? Kuna mechi tumecheza Simba na ASEC Mimosas, timu imetoa draw, bila shaka uwanjani uliona uwanjani mpaka mimi mwenyewe nilichelewa kutoka, yani nikasema watu wasinione, wakasema na huyu na huyu yumo watu wameshahamaki, hawataki kuelewa, yani wanajua tu kila siku Simba itapata ushindi, wakati la hasha, kuna siku Simba itapoteza. Kuna washabiki wa namna hiyo hawaelewi chochote, wanataka ni ushindi yeah. Lakini timu imetoa draw, watu wakahamaki, wakatukana nini, na kuna baadhi wengine wakasema kwamba Tusimuone Ahmed Ally Mbagala.
Bwana jana amefika.
Ile nimecheka sana ile. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini baada ya mechi ya Wydad Casablanca tumecheza afu tumepoteza, nikawa naangalia kupitia yani media hizi tunafuatilia sana, tunaangalia jinsi maoni ya watu nini. Huwezi ukapata tena maoni yale. Asilimia kubwa wale ambao waliokuwa wanatukana wale wanakwambia hii ndio Simba tunayoitaka. Kwa hiyo bila shaka mpaka ukishaona hapo ujue tayari mentality za mashabiki, watu wanaanza sasa kuelewa mpira kwamba hii ni almasi, hichi ni kipande cha chupa, hii ni shubiri, hii ni asali. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata mimi mwenyewe ilinivutia kwa sababu unaona kabisa ni unaona high pressing, transition to attack kubwa, transition to defend kubwa, zone marking inafanyika kwa ukubwa, kila kitu yani unaona subabu kabisa. Ila kuna katika mpira kuna kitu kinaitwa bahati, nayo bahati imechangia hapo. Tukaja kuadhibiwa goli la mwishoni kabisa. Pasco Kabombe anakuambia jioni. Game hiyo nilikuwa naiona, game iliniuma sana ile. Lakini ndo matokeo ya mpira yalivyo. Ukiniuliza ile game mmekosea wapi mpaka kuadhibiwa, katika principles za kudefend kuna three principle of defending, yani three principle of marking. Na mwaga ulumbi ulumbi, natoa na elimu, natoa na elimu
Nausikia. Na noti hapa kabisa ulumbi ulumbi.
na kupitia Mpenja kuna watu watakuwa na kalamu, watakuwa na noti ili watapata nao nani.
Faida.
Kuna principle of marking, unapozuia kuna principles tatu. Principle namba 1 inasema to be between the ball and the wall. Yani unapomark inatakiwa uwe katikati ya mpira na zone marking. Yani wewe unapomark kitu, unapozuia inatakiwa uwe katikati ya mpira na ukuta. Huwezi kuniambia una mark, yani upo kwenye sideway, upo kushoto na kulia, useme una mark wakati mtu anakufuata. Hiyo ni principle namba 1 ya kumark. Principle namba 2 inasema to see where the ball is, yani kutazama wapi mpira upo. Principle namba 2. Kwa hiyo kupitia goli lile, principle namba 1, to be between the ball and the wall, mabeki nini walikuwa katikati ya mpira, set pieces zinapopigwa na ukuta, yani kila mtu alikuwa yani kama anajishughulisha na tukio. Na principle namba 2 wakaitendea haki, to see where the ball is, kule inapigwa foul, inatakiwa nifanye nini? Niangalie. Sasa principle namba 3 ndio iliyokuja kutuadhibu. Principle namba 3 haina mambo mengi, inasema close marking or zonal marking. Hii close marking ni 1v1, man to man marking. Yani kwenye enzi zetu za udogoni tulikuwa tunasema kipa anakuambia jamani, mtu na mtu akifunga na wewe. Yani kwa hiyo hadi afu ukija ukimwangalia goli kipa unakuta bonge la kijeba kweli, yani huyu kilifungwa goli hapa sitaingia matatizoni. Kwa hiyo unajikuta kila mtu, hata mtu ambaye hana mtu, unakuta wewe mshike huyu, kila mtu anakuwa anajishughulisha na tatizo. Kwa hiyo lile goli tumefungwa na principle namba 3 ndio hatukuizingatia sana, kwamba inasema close marking. Ukiangalia katika goli lile watu wote wamesafa. Moses Phiri alipoteza ule mpira, mpira ukawa umeenda sehemu nyingine. Sasa ile ni tukio la mwisho, foul imepigwa, inabidi arudi. Yeye akafanya nini? Akadelay, akaja alafu akasikilizia kwenye, yani hakufika hadi mwisho wa tukio, kwa sababu ile ni dakika za mwisho. Yeah. Kwa hiyo ukajikuta faulo inapigwa watu wawili, Kapombe kaisharuka, mtu kamkosa, huku kila mtu tayari ngoma tayari mpira umeshampita. Kwa hiyo ukajikuta watu wawili ambao wapo Kama tunasema katika sehemu ambayo ni ya faida, ndio maana unakuta anazuia hapo hapo anaua. Na hizi principle tatu zinaenda faster kama circuit ya umeme ile ni yani hizi hazipishani eti kwamba ukifanya zote zinaenda pamoja. Ukikosea hii itakumaliza, ukikosea hapa hii itakumaliza. Kwa hiyo tulifeli hapo katika principle ya tatu tuli nani. Lakini kwa kuangalia mechi ilikuwa ni nzuri. Kingine ambacho sijui kitakuwa ni cha msingi sana ambacho bado timu yangu naona kwenye transition to attack, tunatoka hapa vizuri kwenda mbele. Sasa mbele finishing yake inakuwa bado kuna uhaba wa nini? Wa magoli. Ndio maana hata Benchika alipokuja pale airport, nadhani hata wewe ndikuona kuna mmoja alimuoja akasema hongera kocha kwa mchezo mzuri.
Mimi ndo nilimwambia congratulations for the good game.
Yes.
Ila yeye alielewa kwamba hongera kwa mchezo. Akasema nimepoteza, siwezi usinipe hongera.
Yes, ha. Nimepoteza, msinipe hongera, na English yake ambayo inaweza kabisa kueleweka kwa watu sisi ambayo kidogo.
Ile inaeleweka ile.
Nasema bado usinipe hongera kwa kitu ambacho nimepoteza, ila nimependa sana mchezo ulivyokuwa. Kulikuwa kuna pressing ya juu, kukaba kwa hali ya juu, kila mmoja kamtuma mwenzake nini. Lakini la mwisho alipomalizia kama alivyomalizia hapa akasema timu yangu kuna uhaba wa nini? Wa kufunga magoli mwishoni huku mbele magoli. Sasa kwa hiyo hivi nitafanyaje? Itabidi nifanye mazoezi uwanjani. Unaelewa neno maana mazoezi? Kipindi na cheza cheza mpira bwana, mimi nilikuwa naupiga mwingi. Kipindi nacheza mpira kulikuwa kuna mwalimu wangu, Mungu amlaze mahali pema peponi, anaitwa Aman Jordan. Akasema neno mazoezi linatokana na neno mazoea. Yaani mazoea ni kile kitu ambacho kila siku unafanya nini? Unakifanyia kazi. Kwa hiyo aliposema nitaenda kurekebisha mazoezini, kwa hiyo ni tafsiri yake, anaenda sasa, naenda kufanya mazoea ya kuliangalia nini? La kuliangalia lango. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa Benchika bila shaka ni kama ndugu yangu Gharibu Mzinga anasema washa wifi na usizime data.
Mambo mazuri yanakuja. Hapo nimekuwa tumalizie kabisa mzee wa Saluti. Kwa hicho ambacho Benchika amekionyesha kwenye mechi chache za ligi ya mabingwa barani Afrika na kile ambacho amekizungumza na wewe umekiri kwa kukizungumza kwake, natamani kumuona Benchika katika ligi kuu ya NBC nini atakwenda kufanya? Bila shaka na mnaanza na Kagera.
Sisi zote direction huwa inakuwa ni moja. Malengo huwa hayabadilikagi katikati. Na mwanzoni malengo yalikuwa bwana, tuna malengo matano. Malengo makubwa matatu, madogo mawili. Katika malengo makubwa ilikuwa ni kuchukua NBC Premier League, kufika nusu fainali ya klabu bingwa, hilo ni lengo la pili. La tatu ilikuwa ni kuchukua Azam Sports Federation Cup. Hayo ni malengo makubwa ya taasisi. Katika klabu bingwa sio kuchukua kombe. Ukichukua kombe itakuwa ni nini? Ni extra, ni ziada. Ni kama ndugu zetu mpaka kufikia hapa wenyewe wanasema ni nini? Ni ziada baada ya malengo yao. Lakini kwa principle ya mtu tunasema aim high, lazima ujiwekee malengo ya juu. Ukijiwekea malengo ya chini, ni mtu ambaye tunasema unakaribia kufeli, yani ni maiti ambayo inayotembea. Kwa hiyo yalikuwa ni malengo makubwa matatu hayo. Malengo madogo mawili ilikuwa ni kuchukua ngao ya jamii ambayo tayari tiki. La pili dogo ni kuchukua kombe la Mapinduzi ambalo ni karibuni, bado tunaelekea huko. Kwa hiyo dalili ni nzuri, na Simba Sports Club msimu huu umekuwa ni msimu wa baraka, msimu wa neema. Kwa nini? Kwa nini? Msimu wa neema kwa nini?
Timu ya wanaume imechukua ngao ya jamii, timu ya wanawake imechukua ngao ya jamii. Kwa hiyo tunasema hizi ni indicator, viashiria vizuri sana vya kuelekea tunapoelekea. Sasa kwa nini haya malengo tuliyachukulia mwanzoni alafu kocha amekuja katikati? Malengo hayabadilikagi katikati ya msimu. Kwa hiyo ni maana kwamba ndio maana ulikuta kocha amepewa, yani walimtangaza kocha alafu kesho yake kulikuwa kuna game alafu hakuwepo. Ina maana ni mambo yote yalikuwa yanawekwa sawa, bwana, hii klabu yetu ni hii, inaendeshwa kwa misingi hii, mipaka yake ni hii, hapa inatakiwa tufanye hivi, hapa. Na yeye kocha anasema jamani, mimi criteria zangu ni hizi, ni hizi, tumekubaliana ndio. Kwa hiyo kupitia hivyo bado Benchikha anacheza mle mle, dance according to the tune. Anacheza na pale ambapo ngoma inapopiga. Na ngoma inapopiga vipi? Tuna njaa ya misimu hii ambayo makombe tumepoteza kuyarudisha, na bado muda upo. Bila shaka atafanyia kazi ndugu yangu. Kwa hiyo naweza nikasema itakuwa ni kwanza ni mechi nzuri, na washabiki tumpe support, tumuunge mkono kwa msimu ambao alivyouanza.
Alioachiwa.
Yes.
Mumpe support.
Ya, la mwisho naweza nikasema hii ni ushauri kwa viongozi wa timu yangu Simba Sports Club, na pia kwa mtu mkubwa wa kitengo cha hamasa Ahmed Ally. Promo ya sasa hivi iwe mapema. Promo iwe mapema, viingilio viwe rafiki. Mechi ya tarehe 19 ni machozi, jasho na damu, ni do or die. Tunaitaka mechi hii, ndiyo imebeba hatima ya malengo yale yote, yale malengo makubwa yale, ndio na hii mechi ya tarehe 19 imebeba malengo hayo. Kwa hiyo promo iwe mapema, kuachana na promo mapema, viingilio viwe rafiki. Watu tayari naona ile kumind kumeshapungua. Lakini pia la mwisho namshauri hamasa tukafanyie Mbagala. Tukafungulie.
Kule kule ambako anawindwa. Lakini alifika jana.
Haya alifika yeye, unajua tunaenda kishule shule kidogo. Binadamu kibiolojia, binadamu ana hormone 6. Hey, yani kuna hormone mbalimbali. Yani hormone ni stimulus, vichocheo. Yani kuna oxytocin hormone. Hii ni hormone inayomsaidia mwanamke au mama mjamzito wakati anajifungua vichocheo vyake aweze kujifungua salama. Kuna hormone inaitwa adrenaline hormone. Hiyo adrenaline hormone kazi yake ni kufanya yani ile involuntary na voluntary, matendo ya hiari na sio na kuachana na hivyo, kufanya yale matendo ambayo hayatarajiwi alafu yakaja ukaona mtu anafanya. Mfano, umekimbizwa na simba. Simba mnyama, sio Simba Sports Club. Umekimbizwa na simba ukiwa wapi? Kwenye msitu mzito, saa 8 usiku wa manane. Unashangaa simba yule pale, unakimbia alafu unajikuta yani paa la nyumba una drive, una dive, unaenda upande mwingine. Alafu baadaye sasa ukitulia unashangaa,
Nilokaje pale?
pale nilirukaje? Kwa hiyo ile ni adrenaline hormone ambayo inafanya vichocheo kama hivyo. Na hii adrenaline hormone pale mtu mnapokuwa na hasira sana, unaweza ukafanya kitu ambacho yani unexpected, hutarajii. Alafu baadaye ukitulia sasa, kumbe nilikuwa mimi. Kwa hiyo na kupitia saikolojia kidogo na imani, kijana yule aliyoongea neno lile, adrenaline hormone ilikuwa ya juu sana, yani kaisha panic sana. Ndio maana wamekwambia usipanic wakati ukiwa, yani usitoe maamuzi, usiwe na hasira sana wala furaha sana.
Zungumza ukiwa na wala ukiwa na
Kwa hiyo uwe kati kwa kati. Lakini sasa kuachana na adrenaline hormone, kuna kitu kinaitwa noradrenaline hormone. Natoa shule kidogo.
nakuelewa.
Sasa hii noradrenaline hormone, hii nora ina maana inakuja inapoozesha sasa ile kwamba mtu alivyokuwa na hasira, ile ndio inakuja inafanya nini? Mtu anakuwa ana cool down, ana cool down mpaka unaona mtu hata akiwa na Hasira, unakuta anatetemeka, baadaye unakuta anatulia mwenyewe, mambo yanaisha. Na imani ile noradrenaline itakuwa tayari imeshafanya kazi, na bila shaka tunaweza tukamuita na yeye pia anaite wenzake hii game kwamba na yeye tunamuhitaji na wenzake wa Mbagala, twende tukaipeleke timu yetu robo finali, ambayo huu mchezo ndio tunauhitaji, kwa sababu kuna ile jingo ya Mpenja anakwambia hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaangamiza, anaua, basi ndo.
Bwana, nikushukuru sana.
La mwisho ambalo sijui ni msingi sana sio msingi sana, mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu nimebarikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo sasa hivi ni baba wa mtoto, na katika vitabu vya dini kama sijakosea nasema mtoto ni neema na ni fitna umo umo. Kwa nini ni fitna? Ni fitna, yawezekana ukamfanyia kitu ambacho Mungu hakitaki, anakuwa ameingiza fitna kwako, inakasababisha ufanye nini? Upotoke. Kwa hiyo na ni neema kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu amesema tuje duniani tuongezeke ili tuje tumwabudie yeye. Kwa hiyo kupitia Mpenja TV sasa hivi ni mzee wa saluti au Baba Mukhtar.
Baba Mukhtar.
Yeah, Mukhtar, the chosen one, the selected one. Yes.
Bruno, umesikia hiyo eh? Baba Mukhtar.
Mukhtar.
Bwana, Allah akufanyie wepesi bwana.
Shukrani sana, shukrani sana. Pia nashukuru kwa Mpenja TV, mmekuwa mnafanya kazi nzuri zaidi ya kututangaza leo hii. Huwezi amini kabisa, huwezi amini. Juzi natoka safarini, kuna mtu tu nashusha kioo akaniona, mzee wa saluti yule pale alikuwa anauza, mama fulani anauza vitu vyake, kanifungia nyanya, sijui vitunguu nini. Namwambia
Maokoto haya.
hivi vyako uaga. Sasa mpaka nashtuka, ni mimi. Kwa hiyo nini, niwashukuru sana Mpenja TV na media zingine kwa kuweza kututangaza vema na kuwa mabalozi wazuri sana katika nchi yetu na katika mpira wetu.
Bwana, na mimi nikushukuru sana, nikutakie mchezo mwema.
Basi shukrani sana.
Bwana, mzee wa Saluti anamaliza hivyo, nimekizungumza naye kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao wapo nyumbani wakimkaribisha Kagera Sukari, lakini pia watakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa baada ya hapo ambapo watakuwa nyumbani pia wakimkaribisha Wydad Athletic Club. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalolela, lakini pia bila kumsahau Luge de Pablo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na Mapembe Lokago, wanasafisha mizigo kutoka China kuja nyumbani Tanzania.
Mpendwa mteja, Mapembe Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembe Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 5282 7. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.